Tabora, karibu Toronto.
Kwa haraka haraka nimeona kwamba ni lazima nionyeshe dira yangu, matarajio yangu katika utumishi wangu hapa nitakapokuwa mkuu wa wilaya kwenye manispaa hii. Katika uongozi wangu, kama nitabahatika kukaa ndani ya mwaka mmoja, naomba hii manispaa ibadilike kuwa jiji. Tutoke kwenye hadhi ya manispaa twende kwenye jiji, kwa sababu haiwezekani Tabora iwe manispaa tangu 1993, ni kongwe kuliko manispaa zote, alafu bado ni manispaa. Ninyi ni wataalamu, mnajua ni nini kinatakiwa katika kulifanya manispaa kwenda kwenye jiji. Mkurugenzi, hii ndio dira yangu na mimi hapa ndio nitashikilia. Naomba ndani ya wiki moja uniletee mpango wa manispaa ya Tabora kuwa jiji, niletee mezani ndani ya wiki moja. Jambo la pili katika dira hii, strategically Tabora kama ambavyo imeelezwa na kwenye taarifa yako ni katikati ya mikoa hii kama mitano. Kwa nini tusije na mpango wa kuibadilisha Tabora kuwa the powerful economic hub, kwamba katika kanda ya kati hii tunapozungumza kuwa na giant industry, kuwa na investment kubwa, kwa nini isiwe Tabora? Kwa sababu mtu ambaye ni strategic investor ambaye angehitaji rasilimali kutoka Katavi, kutoka Shinyanga, kutoka wapi, kutoka wapi, angependa awekeze hapa katikati ili iwe rahisi kusafirisha kwenda katika maeneo mengine. Unajua mimi sijaja kuwa DC wa kutatua kero ndogo ndogo za wananchi, no. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais katika nia yake ya kuendeleza na kuleta ustawi kwa wananchi wake kwa kujenga mazingira rafiki ya wawekezaji ili kujenga uchumi imara wa nchi hii. Na Tabora ni strategic area, tusilale, tusifanye kazi kawaida, tusizoee, fanyeni retreat. Ninatamani sana angekuwepo mkurugenzi mwenyewe. Mfikirie mnaifanyaje, mnaibadilishaje Tabora. Itawasumbua sana katika maeneo haya, haitaleta maana sana mimi kuja hapa nikakuta Tabora niliyoikuta nikaondoka na Tabora niliyoiacha niliyoikuta. Haiwezekana. Siku Mheshimiwa Rais ikimpendeza vinginevyo kutoka hapa, nataka nitoke Tabora ikiwa ni jiji, nataka nitoke Tabora ikiwa ni powerful economic zone. Mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha. Don't follow the below class. Mimi sio nitakuita wewe kama ni mkuu wa section, mkuu wa nini, naona kama wewe una kitu nitakuita. Naomba wakuu wa idara mjipange vizuri, wakuu wa division mjipange vizuri, mkurugenzi mjipange vizuri, kila mtu, wakuu wa taasisi, naomba ushirikiano wenu, tufanye kazi. Nahitaji kuiona Tabora iliyobadilika. Mimi ni mtu wa kutwanga simu popote, wakati wowote, kwa mtu yeyote. Hilo ndo tatizo langu. Kule nilikotoka tumeondoa bureaucracy ya kwamba jambo ambalo mwananchi angependa au anatakiwa kupata huduma sasa hivi, alafu namwambia aje baadaye au aje kesho. Hilo mimi sitalikubali. Kwa hiyo mkuu wa idara, mkurugenzi, mkuu wa taasisi na ofisi yangu mwenyewe DC, sitaki foleni. Mahospitalini tunakopata huduma za afya kwa wananchi, sitaki foleni. Wananchi wapewe huduma kama vile tunavyopata huduma katika private sector. Masuala ya subiri kidogo, njoo kesho, hapana. Na huduma zitolewe kwa kadiri inavyotakikana. Kama ana bima ya afya, ana nini, apewe huduma. Ni wazee wana sifa za kuhudumiwa, hudumiwe. Kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Naombe sana watumishi wenzangu, tufanye kazi kwa weledi, kwa ufanisi, kwa kasi. Na katika hili mimi utamaduni wangu wa kufanya kazi sina itifaki. Nikikutana na mtu mwenye shida na ninajua shida unaitatua wewe, simsubiri mkurugenzi, simsubiri mkuu wa idara na kutwangia wewe mwenyewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tuko pamoja na wewe. Naamini watumishi wote ni wachapakazi, basi ni matarajio yetu tutaenda na kasi yako na kasi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, tumeyapokea na tuko tayari kuyatekeleza kwenda pamoja na wewe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.